Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma kamera niko na Claudio Polycarp. Hii ni Kishamba TV na tunakuletea zile update zote. Sasa sisi hapa safari hii tuko na uchambuzi kuelekea kwenye michezo ya robo fainali kati ya Simba na Yanga wakigawana nchi. Simba yuko pale Misri, lakini Yanga yuko pale South Africa, wenyewe wanasema SA, katika mji wa Pretoria, ambapo kesho ndio kesho bwana, Young Africans anaenda na kibarua kigumu kweli kweli kutafuta ushindi ama sare ya magoli ya aina yoyote kuitafuta ile nusu fainali ya kwanza katika historia ya klabu yao kwenda kuifikia ya klabu bingwa barani Afrika. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Morris, niko hapa na mchambuzi wa kandanda nchini Geof Lea, napiga naye story mbili tatu kuelekea kwenye hiyo michezo yote miwili. Na mzee wangu, tuko vizuri?
Kwema kabisa, mambo yaendaje?
Fresh, mvua mvua, baridi.
Ya, hali ya hewa imekuwa nzuri kidogo na hii hali ya hewa unaweza kusema kwenye jiji letu imeakisi hali za hewa ambazo timu zetu wanakwenda kukutana nazo. Maana Pretoria baridi, Cairo pia kuna kibaridi katika wakati huu, unaweza ukasema hivyo, lakini nadhani ni mara ya kwanza katika historia yetu kwamba timu zetu at the same time zinacheza kwenye different ends za bara la Afrika, kwamba South Africa unajua ndo sehemu ya kusini zaidi na Misri ni moja kati ya sehemu za kaskazini zaidi. Kwa hivyo imetokea hivyo coincidence kwamba mmoja yuko juu mwingine yuko chini all at the same time.
Bana, tunaangazia michezo ya hapo kesho kama tulivyogusia, Simba na Yanga ziko nje zikitafuta heshima ya nchi, lakini pia zikitafuta rekodi zao kama klabu. Tuanze na Young Africans, wanaenda kumkabili Mamelodi Sundowns kwenye mji ambao kwenye hali ya jiji kwenye Capital City.
Capital City ile ndio jiji kuu la Afrika Kusini.
Okay. Wanaenda kumkabili Mamelodi Sundowns kwenye jiji ambalo limejawa na kila aina, naweza nikatumia sijui niseme huku sema sijui roho mbaya, sijui roho ngumu, sijui ujinga, sijui ni ushenzi.
No. Roho mbaya iko kila sehemu, lakini unapozungumzia Pretoria unazungumzia mji ambao kwa mujibu wa takwimu rasmi kabisa za Afrika Kusini, sijaangalia takwimu za Aprili, lakini takwimu za mpaka Disemba mwaka jana, Pretoria ndio ulikuwa mji ambao unaongoza kwa uhalifu Afrika Kusini, ikifuatiwa na Durban, wenyewe waita Durban, na ya tatu ilikuwa ni Johannesburg, Joburg, ya nne ilikuwa ni Cape Town. Of course inaweza ikawa imebadilika kwa sababu tofauti ni sio kubwa. Pretoria walikuwa na 81, Joburg walikuwa na 80 nukta something, na Durban walikuwa na 80 na kitu. Kwa hivyo iko hivyo. Uhalifu ni unazidi kuongezeka South Africa lakini ndio maisha yao. Sisi hapa kazi yetu ni kuzungumza football na ni matumaini yetu kwamba ndugu zetu waliokwenda huko watakuwa waangalifu, wasijihusishe, manake unajua mpira ni mchezo ambao wakati mwingine unaweza ukaibua hisia za tofauti. Mimi nimewahi kushuhudia vurugu uwanjani, nimewahi kuhusika kwenye vurugu uwanjani. Kwa hivyo wakati mwingine kwenye mechi hizi za kimataifa ukienda sehemu ambayo inahesabika kama hotbed ya crime, ni vyema kuwa makini. Watu wa stick kwenye kusupport timu yao, kwa sababu tusingependa kwamba watu wanarudi huku alafu kuna watu tunasikia kuna matukio wamepotelewa na vitu, kuna wengine wameumizwa, haitoleta picha nzuri.
Taarifa ya Mamelodi Sundowns ambayo imetoka jana ni kwamba tiketi mzunguko bwana wamepanga ni kuwa shilingi 3,000 kwa kila mtu ambaye anatakiwa kwenda kushuhudia huo mchezo. Lakini kitu kikubwa walichogusia ni kwamba uhalifu, maumizano, yani kuumia kwa raia ambao wanaingia uwanjani, klabu haitobeba huo ujinga. Lakini hapa nyumbani mashabiki wa Yanga waliumia, mageti yalidondoka,
Waliumizana wao kwa wao, haikuwa kesi ya labda kuumizwa na watu wengine.
Lakini mwisho wa siku tukaona baadhi ya wachambuzi wanatoa lawama kwa Young Africans, hawajatoa neno mpaka sasa hivi. Wenzetu kule mechi haijachezwa wametoa tahadhari, kila kitu kitakachohusika kwenye kuumizana, kwenye uhalifu wa aina yoyote, klabu haitohusika. Hii tafsiri yake ni nini?
Of course na hiyo inakuonyesha kwamba hali halisi iliyoko.
Ukweli ni kwamba South Africa ni moja kati ya maeneo ambayo kwa bara zima la Afrika uhalifu uko kwa kiasi kikubwa sana. It's a developed country, yes, lakini wana hiyo changamoto ya uhalifu. Uhalifu umechukua nafasi kubwa sana. Na hii ni kwa sababu ya gap kati ya walionacho na wasionacho. Unajua faida ya nchi kama Tanzania ni kwamba leo hii kuna middle class, ili daraja la watu wa kawaida ni kubwa. Yaani watu ambao wanaishi tu maisha ya kawaida, wameridhika na maisha yao, hawalazimiki kutamani labda kikubwa zaidi na potential labda ya wao kushuka zaidi ya hapo, yani wana maintain, yani maisha tunayoishi kama mimi na wewe hivi kwamba wewe unaamka asubuhi unapata 5,000 yako, unapata 10,000 yako inakutosha. So tofauti ya mtu aliyenacho na asiyenacho ni kubwa sana, na hiyo ndio sababu kubwa ya kwa nini watu wengi wanakuwa wanajihusisha na uhalifu. Lakini ni uhalifu ambao maana yake unajua kuna crime na kuna violent crime. Uhalifu ule ambao unahusisha vurugu, kuumizana, kuchomana visu umechukua nafasi kubwa sana, na wakati mwingine hivi vitu vinaweza vikachukua nafasi zaidi uwanjani, kwa sababu nyinyi mnakwenda kushabikia mpira, kuna watu wengine wanaiona hiyo kama fursa ya kufanya shughuli zao. So ni vyema watu wakawa makini tu kwa sababu kama wao wenyewe wamekueleza hivyo kwamba hawatakuwa responsible, you never know. Na kwa bahati mbaya sana usiku uliopita kuna incident imetokea, kuna mchezaji wa Kaizer Chiefs umri wake mdogo kabisa, miaka 24, Luke Fleurs, nahodha wa zamani wa national team under 23, kwa masikitiko na bahati mbaya sana amefariki dunia baada ya kupigwa risasi katika tukio ambalo lilikuwa linahusisha uporaji wa gari lake. So you can imagine kwamba kama hayo yanamtokea mchezaji wa klabu kubwa kama Amakhosi, nini kinaweza kutokea wewe ambaye sio hata raia wa nchi hiyo, as long as umejichanganya. Na unajua kuna issue ya kuwa at the wrong place at the wrong time, yani kuwa eneo ambalo sio sahihi katika muda ambao sio sahihi, na ukajikuta pia wewe mwenyewe sio mtu sahihi. Kwa hivyo ni muhimu sana, hatutishani, lakini it's important kuchukua tahadhari ya aina yoyote ambayo unaweza kuchukua.
Mara ya mwisho Mamelodi Sundowns anapoteza mchezo wa pale nyumbani kwenye michuano hii ilikuwa 2021 dhidi ya Belouizdad.
To be precise ilikuwa ni Aprili 9.
Aprili 9.
Coincidentally, Ijumaa itakuwa ni Aprili ngapi?
Ijumaa inakuwa ya tano.
Tano. Kama ingechezwa Aprili 9 ungeweza kusema kwamba kuna coincidence hapo.
Okay. Sasa tukirudi hapo hapo, mara ya mwisho kupoteza ilikuwa 2021 kwenye hii michuano ya CAF Champions League, akipoteza mbele ya Belouizdad. Belouizdad ambaye Young Africans alimshangaza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kama Mamelodi Sundowns wanaiangalia sasa hivi Yanga kwa jicho la tatu.
No, of course, unajua Mamelodi Sundowns as a club wanaiangalia klabu yoyote very seriously, never mind Yanga. Na Yanga, brand ya Yanga unajua ime grow into prominence kwenye soka la Afrika toka mwaka jana walivyoitoa Club Africain, kwa sababu unajua imezoeleka kwamba klabu za North Africa zinazidi klabu zetu kwenye vitu kama budget, kusajili wachezaji bora, umakini katika kufanya usajili. So inapotokea umeifunga timu hata kama sio timu kubwa, kwa sababu by the way Club Africain sio moja kati ya giants of Africa. When you talk of Tunisian football, kabla ya Club Africain wapo Esperance Tunis, wapo Etoile du Sahel, wapo CS Sfaxien, alafu unawakuta Club Africain. Kwa hivyo nevertheless bado Club Africain inazidi klabu zetu hapa, so hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuwapa Yanga credit kwa alichofanya. So all the way toka wakati ule wanafika finali na sasa hivi wamefika robo finali, ni brand yao inazidi kukua na inazidi kuingia kwenye prominence ya mpira wa Afrika. So Mamelodi Sundowns have to take them seriously, hawawezi kudharau, kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha hizi timu kubwa ni kwamba kuna wengine wanadharau, na unapodharau maana yake unatoa room for errors. Kwa hivyo Sundowns hawana nafasi ya kumdharau Yanga kwa sababu by the way Yanga wana wachezaji wazuri. As long as, pamoja na kwamba mimi imani yangu inaamini kwamba Mamelodi Sundowns wao ndio wana nafasi kubwa, but there is a possibility kwa sababu mpira unadunda na anything can happen. Lakini mpira unadunda zaidi kwa upande wa yule aliyejiandaa kuliko mwenzie, which is why mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza naamini kwamba Sundowns wana nafasi, lakini make no mistake, there's a possibility ya Yanga kushinda. Na kwa mfano ukiniuliza Yanga wafanye nini ili waweze kupata ushindi, ni kuangalia mechi dhidi ya Belouizdad. Even though Hii mechi dhidi ya Belouizdad ni miaka mingi imepita, na Sundowns ya sasa hivi ni ya tofauti sana na Sundowns ile, kuanzia hata wachezaji, kwa sababu kikosini tu kuna wachezaji wapatao labda watatu ama wawili, Rushine De Reuck, Reyaad Pieterse kipa namba 3, labda na kina Thapelo Morena hawa na wengine wachache, lakini the majority wa kile kikosi hawako tena Sundowns. Kuna wengine wamestaafu kama nahodha Hlompho Kekana, kuna wengine wamehama timu kama goalkeeper Ricardo Goss ambaye alianza huo mchezo, leo hii anadaka SuperSport United, na ndio huyu kipa ambaye alifanya mistake juzi kwenye mechi ya kirafiki kati ya South Africa na Andorra. Yes, kwa hivyo taswira ya Sundowns ile iliyopoteza mchezo imebadilika sana, kwa sababu mind you ule ndio mara ya mwisho pia Sundowns kupoteza mchezo mbele ya Al Ahly. Baada ya pale Al Ahly amecheza mechi 4 na Sundowns na amepoteza zote. Umeelewa? Kwa hivyo kama Yanga wanataka kushinda, blueprint nyepesi ni kumwachia Sundowns mpira, kuwa very compact kwenye defense, kuwalazimisha wasiingie ndani ya 18. I don't know hilo linaweza kuwa achieved vipi, lakini linaweza kuwa achieved na discipline, kwa sababu unajua katika historia ya football kuna incidents iliwahi kutokea. Kwa mfano kwenye UEFA Champions League katika miaka ya 90 kulikuwa na mechi kati ya Red Star Belgrade pamoja na AC Milan. Red Star walikuja na game plan ambayo ni very defensive, waki intentionally wakitaka kuupeleka mchezo kwenye mikwaju ya penalty ambako walikuwa wamejiandaa vizuri kuliko AC Milan. Kwa hivyo wao wakakomaa na kudefend mechi nzima, extra time, game ikaenda kwenye penalty wakashinda wao. So yeah, even that possibility exists. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga wanatakiwa wa observe Mamelodi Sundowns katika mechi ambazo wana advantage ya kushambulia. Of course Sundowns walivyokuja hapa mashambulizi yao yalikuwa limited na aina ya discipline ambayo Yanga walikuwa nayo, because we all expected labda Yanga wangejaribu kucheza toe to toe na Sundowns, lakini haikuwa hivyo. Kwa hivyo kwenye hii game ya pili, cha kwanza kabisa ukiwa unacheza na timu kubwa, you need to use your chances. Nafasi unazozitengeneza lazima uzitumie. And Yanga cannot afford ku waste nafasi kama tulivyoona kwa kina Clement Mzize na wengineo. Of course kukosa nafasi ni sehemu ya mchezo, make no mistake, lakini kama unataka kucheza kwa mafanikio dhidi ya timu kubwa, you need to take your chances. Na unaweza ukategemea kwamba Sundowns watadominate mpira, watashambulia sana, watatengeneza nafasi zaidi, watatumia set pieces. Kwa hiyo Yanga lazima wajiandae kusuffer bila mpira, wajiandae kuwa na defensive actions nyingi sana, na sioni hilo likisaidiwa labda kwa mfano na kwa include wachezaji ambao wako half fit. Of course mchezaji kama Pacome ni muhimu sana kuwa naye kama yuko fit, kwa sababu he can play away, he can play without the ball kwa sababu ana work rate timu ikiwa haina mpira. Kwa hivyo coordination kati yake yeye na mtu kama Aziz Ki inaweza ikawa nzuri. Kwa mfano utakumbuka last time ambayo Yanga wamekwenda kushinda ugenini dhidi ya Club Africain, Nabi alimwanzisha nje Aziz Ki akamuingiza jioni kabisa kwenye dakika kama ya 81 hivi, almost dakika 3 baadaye anakuja anafunga goli. So maybe a similar plan inaweza ikawa employed kwamba una defend mechi karibu yote dakika 75 una introduce forward and then you take your chances mwishoni baada ya wachezaji kuwa wamechoka and what not. Cha msingi zaidi kitakuwa ni kuepuka kufungwa goli la mapema. Kwa sababu ukifungwa goli la mapema una panic, unatoka nje ya mchezo, unaondoka nje ya plani yako ambayo ulikuwa umeipanga. Kwa hivyo yes, there is a possibility however small ya Yanga kushinda. I don't see it happening, lakini you never know, kwa sababu huo ni mpira na hatuwezi ku act surprised kwamba Yanga ameshinda endapo hilo litatokea, even though tunampa nafasi Mamelodi Sundowns.
Pengine advantage kubwa sana kwa Yanga ni ipi ambayo unaiona kati ya sare ama kulazimisha ushindi pale ugenini?
No, unajua sometimes football kuna matukio yanakwenda upande wako. Unajua wazungu wana msemo wao wanakuambia bahati inampendelea mwenye ujasiri, fortune favors the brave. Kwa hivyo sometimes mnaingia kwenye game, mpira umepigwa, mtu anafanya mistake, inapatikana penalty, mnafunga. We also nini kilitokea ugenini dhidi ya Usma, even though ule ushindi haukutosha kuwasaidia Yanga kubeba kombe, lakini it showed kwamba kuna uwezekano wa kushinda mechi. Sasa katika mazingira ambayo mmetoka hapa bila bila, that means you go away with a chance. Kwa hiyo sometimes football kuna matukio yanaweza yakatokea yakakufavor, kwamba mtu anapata kadi nyekundu, mnapata penalty, mnapata kona, labda mtu anafanya mistake, things like those happen, lakini huwezi ukaingia kwenye mechi Ya robo finali against a better team huku ukitegemea bahati. You have to plan hayo mazingira kwamba ikitokea hiyo bahati nini ambacho utafanya ama nini ambacho unatakiwa kufanya labda ile hayo mazingira ya bahati pia yatokee. So they have to be very direct kwamba mpira ukipatikana, pasi ya kwanza, ya pili, mmeshavuka, mmeshaifikia final third ya mpinzani. Hivyo ndio vitu, lakini zaidi ya hapo they shouldn't neglect defensive plan. Lazima wajitolee kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Sundowns this time around wata take risks nyingi, hawatajali kuzuia wao, watakuwa na wanacheza kama tunavyowaona Real Madrid ama Brazil kwamba they are not so defensive in the sense kwamba wanaweza waka afford kufungwa bao mbili wakijua kwamba sisi tunaweza kufunga tano ama nne. You get my point? Kwa hivyo ipo possibility, again narudia kwamba ni possibility ndogo, lakini it's possible. Kwa hivyo huwezi kuiona advantage ya moja kwa moja ambayo Yanga wanayo as long as Sundowns is a better team, lakini ni mechi kati ya timu mbili na unatafuta kutengeneza advantage yako wewe mwenyewe kutokana na ujasiri ulionao na pia I would like it to be, manake tulizungumza sana kuhusu mbinu za Gamondi, lakini hawa wachezaji pia wana room yao ya kujiongeza. Maana show the African continent kwamba wewe ni Aziz Ki, show the African continent kwamba wewe ni Pacome, show the African continent kwamba wewe ni Mzize, kwa sababu hizi ndio mechi ambazo watu wanatengeneza majina yao katika mazingira ambayo hayatawahi kusahaulika. Kwa hiyo hiyo ndio advantage ambayo wanayo kwamba wachezaji lazima wajiandae kupambana na kujiongeza. It cannot be left alone kwa kocha Gamondi peke yake.
Labda mimi binafsi kwa mchezo uliopita ambao ulichezwa hapa tarehe 30 nilienjoy sana. Kuna dakika 15 20 hivi waliamua kupishana, mpira ulipigwa kweli kweli. Kwa wewe unavyoiona hizi kuziona
Mi sikuziona hizo dakika. Of course, kulikuwa na moments, ila shida ni kwamba hizo moments hazikuwa zinafuatana. Yani tukio linatokea hapa na kaa dakika 5 linatokea tena, yani haikuwa sustained moment. Unakumbuka kwa mfano mechi ya Simba na Ahli, zile dakika ambazo Ahli walipata goli ni dakika ambazo walitengeneza mashambulizi sustainable, wanakuja wanashambulia hawafanikiwi, wanakuja wanashambulia tena hawafanikiwi, mara ya tatu ndio wanashambulia namna ile wanafanikia with the first shot on target. Kwa hivyo kama watachanga karata zao vizuri, na ni vizuri pia kwenda kugawanya mchezo kwa dakika kwamba tucheze dakika 20 za kwanza tu avoid kufungwa. Baada ya hapo tujaribu kucheza mpaka kwenye dakika ya 45, maybe dakika ya 30, ya 35 mpaka 45 tujaribu kushambulia kidogo. Kipindi cha pili kikianza twende mpaka dakika angalau ya 75. Of course mechi inaweza ikakupa mazingira ya kushambulia. Kwa mfano game imeanza, kuna beki kaonyeshwa kadi ya njano dakika ya 25, kafanya kosa labda kamfanyia refa dissent, kaonyeshwa kadi ya njano ya pili. So haya ni mazingira, anatoka central defender, timu inabidi imtoe forward ama kiungo, tayari kuna advantage ambayo imeipata. Lakini again hiyo haiwezi kutokea kama Yanga watakuwa wanashambulia moja kwa moja, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni mistake, kwa sababu watakuwa wanaingia mtegoni. Lakini game inaweza ikakupa mazingira hayo kwamba unaona kabisa watu wameshakuwa pungufu, you go for it kulingana na dakika ambazo zipo. Kwa mfano mechi ikiwa imebakiza let's say dakika 30, unaweza ukasema kwamba hizi dakika 5 hebu let's tujaribu tu kucheza. Tuna mabeki ambao wanne wameweka ukuta waondoki, lakini tujaribu kucheza with a little bit of caution, tuone nini ambacho kinaweza kutokea. At the end of the day kwenye football lolote linaweza kutokea.
Ungeenjoy kuona Yanga inapishana na Mamelodi?
Of course me as a football fan ndio kitu ambacho natamani kukiona, na mimi kwa mfano ndio ningekuwa na mimi ndio kocha ningepishana nao no doubt, hata kama tunafungwa, lakini kama tunafungwa katika mazingira ambayo labda tumefungwa 4-3 ama 3-2 ama 2-1, I'll take the pride kwamba I took the game to them, kwa sababu unajua at the end of the day lazima Watanzania tukubali nafasi tulionayo katika mpira wetu. Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa sikubaliani navyo ni ile imani ambayo Watanzania tunaamini kwamba huu ni wakati wetu. Lazima tupitie mateso ambayo wengine wameyapitia. It cannot be kama ilivyotokea kwa Yanga kwamba unaenda hivyo hivyo, haiwezi kuwa kila siku. At the end of the day lazima to stand the test of time. Kitu chochote kile unachokifanya lazima ki stand the test of time. Nyinyi Kishamba Media Mmedumu sasa hivi almost miaka 2. It's the test of time ndio ita prove ubora wenu. Sundowns hawa tunawazungumza hapa, mwaka 2001 walikuwa bora kuliko Yanga. Umeelewa? Lakini take off yao ya supremacy ya Afrika imeanza rasmi mwaka 2015. Ule msimu 2015 16 mpaka hapa tunapoongea ambapo wametoa ubingwa wa African Football League. Kwa hivyo mimi sikubaliani na mtu ambaye anaamini kwamba huu ndio wakati wetu Tanzania, kwa sababu unajua Mungu huwa hampi mtu kitu ambacho anataka. Mungu anampa mtu kitu anachostahili. Umeelewa? Na kama Sundowns, mi wanapenda kuwakumbusha kwamba huu ni wakati hatari sana wa kukutana na Sundowns kwa sababu kuna maneno ya Kiingereza wanasema they've paid their dues. Kwa mfano kama mimi unaweza kuniona sasa hivi position niliyoko kwenye industry yetu, it's because I've paid my dues. Yani ile miaka ambayo nimefanya kazi ndio tunaita to pay your dues. Umeelewa? Sundowns last season waliondolewa mashindanoni na kwenye hatua ya nusu fainali na Wydad kwa tofauti ya magoli ya ugenini. Mistake ilifanywa na beki Mvala kwenye dakika 83 ya mchezo, anajifunga mwenyewe, advantage inapatikana kwa Wydad. Kabla ya hapo Sundowns walitoka kwenye hatua ya robo fainali, walitolewa na Petro, hao unawaona walishinda mechi ya ugenini, nyumbani South Africa pale wakatoka bila bila. Previously ndio huu msimu tunaozungumzia hapa walipofungwa mara ya mwisho na Belouizdad, walitolewa na Ahli, walifungwa 2-2 Cairo, wakatoka 1-1 Pretoria. Umeelewa? Kwa hivyo hizi ndio room for errors ambazo Sundowns walikuwa nazo na ni matokeo ambayo yamekuja na consequence, kwa sababu timu ambayo ilikuwa imetolewa na wakati wanatolewa na Petro, that was a time ambayo kulikuwa na makocha watatu wanafanya kazi in unison. Alikuwepo Steve Komphela, alikuwepo Manqoba Mngqithi pamoja na huyu Rulani Mokwena. Sawa. Baada ya kutolewa na Petro, they came up with a decision kwamba Rulani Mokwena ndio atakuwa kocha mkuu. Sawa. Walipoenda kutolewa na Wydad last season, consequence yake ilikuwa kuondoka kwa mtu kama Steve Komphela na yule Manqoba Mngqithi amekuwa demoted. Kwa hivyo head coach rasmi ni Rulani Mokwena since wakati ule wametolewa na Wydad mpaka leo. Kwa hivyo hii miaka 3 hii ambayo Sundowns wametolewa na Ahli, wakatolewa na Petro, wakatolewa na Wydad, ndio miaka ambayo nasema Sundowns they paid their dues, na sasa ndio wako kwenye ubora wao ambao tumeona wameanza kwenye African Football League na sasa hivi wako pia kwenye hii CAF Champions League kwenye hatua hii. Kwa hivyo wao wenyewe they feel so confident, lakini wana confidence ambayo inaambatana with a lot of caution kwa sababu hawataki kurudia makosa ya last season. Mind you, last season Sundowns waliondoka bila kupoteza mchezo wowote. Sawa. This time around kuna mchezo wamepoteza njiani, wamefungwa na TP Mazembe. Kuna game ambayo walicheza na Wydad wakatoka naye draw, wakaja wakamfunga Ahli, kwingine wametoka naye draw. Kwa hivyo wame elevate game yao na hawana room for errors kulingana na quality ya wachezaji walio nao. Kwa mfano last season Peter Shalulile ndio alikuwa top striker, this season sio yeye top striker tena, kuna Lucas Ribeiro. Shalulile ana struggle, lakini you never know, mchezo huu unaweza ukawa ndio wa kumrudisha akarudi, kwa sababu he's been out injured na hiyo imeathiri kile ambacho anakifanya sasa hivi. So ndio hiyo ambacho nawakumbusha kwamba unajaribu kutafuta room for errors ziko wapi, lakini huzioni, na kwa bahati mbaya football yetu haiko katika sehemu ambayo tunaweza kujivunia tukasema kwamba this is our time. Sundowns wanaweza wakasema hivyo kwamba this is their time, umeelewa? Kwa hivyo for us hii ni achievement kubwa, yani hapa tulikofika tayari, hata tukitoka hapa tayari ni achievement. Na kuna timu barani Afrika humu zina semifinal za mashindano ya CAF 10, sisi hatuna hata moja. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa sikubaliani navyo ni mtu ambaye anaruka mfumo ama anaruka mchakato. Yaani wewe kama umepangiwa kwamba utazaliwa, utaanza kusota, utatambaa, alafu utembee. Of course there are exceptions. Kuna watoto anazaliwa hasoti, anaanza kutambaa, tambai kwa muda mrefu tayari katembea, anaanza kutembea, lakini hiyo sio kitu cha kawaida.
Ni anomaly na hatuwezi kutegemea anomaly. Kwa hivyo position tuliyoko katika mpira wa Afrika ni position ambayo tunastahili kuwepo na tunastahili kuendelea kuwepo, kwa sababu there's no way timu kama Sundowns ama Ahli ama Wydad ama Raja, hizi timu hazikai msituni kwa muda mrefu. Umeelewa? Kwa mfano TP Mazembe last season wakati wanafungwa na Yanga wafanye vizuri kwenye ile CAF Confederations Cup, ndio alikuwa msituni pale. Hawakai msituni muda mrefu, angalia waliko sasa hivi. You never know, wanaweza wakamchomoa Petro Luanda kwake. Kwa sababu wana wachezaji wenye quality. Unajua ukiwa moja kati ya timu ambazo zimemfunga Mamelodi Sundowns, unaweza ukamfunga timu yoyote. Kwa hivyo what these teams pride themselves ni kwamba wanafanya kazi ama wanaendesha mpira wao katika standards za juu sana kiasi kwamba hawawezi kuruhusu mediocrity kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata sisi lazima turidhike na hii nafasi. Of course hatupaswi kuridhika kwamba tukubali ndio nafasi yetu, lakini mpaka pale ambapo tunaweza kufikia bajeti zao hawa watu hatuwezi kushindana nao. It's like leo Ulaya kule utegemee, kwa unadhani kwa nini Real Madrid ndio ana makombe mengi kuliko wengine kwenye UEFA Champions League? Jambo jepesi ni kwamba wao ndio wana the biggest budget kuliko mtu mwingine yoyote. Man City of course sasa hivi nao wanaingia huko, but the chief reason ni budget ambayo wanatumia. Of course sometimes hela sio kitu, that's why kuna timu kama Man United na Chelsea, the money is there, lakini maarifa hayako. Lakini with teams like Sundowns kuna hela na kuna maarifa pia. So nafasi tuliyoko sisi tukitaka of course kuwafikia hawa, lazima tutafute njia za kuwafikia, na football yetu inaweza kufika huko, tunaweza kugenerate hizo hela, just that it won't happen kwa haraka ambayo tunaitaka, kwa sababu pia lazima tufikie wakati ambako tutakuwa tunafika kwenye sehemu hii tukiwa na wachezaji wetu wenyewe na sio kutegemea foreigners, kwa sababu kama wewe Yanga unamsajili Aziz Ki, you can imagine kwamba Sundowns yeye anaweza akasajili mchezaji ambaye ni bora mara 10 kuliko Aziz Ki. Kama wewe Simba unamrudisha Jose Luis Miquissone na haumpi nafasi, you can imagine Ahli kwamba yeye anaweza leo hii akaenda hata Sundowns pale akamchukua mtu. You get my point. Kwa hivyo hiki kinachotokea sasa hivi, kama tukilewa na sifa kwamba bwana hii ligi yetu, nafasi ya ligi yetu ya tano kwa ubora, tumefika robo finali, tumepeleka timu mbili, tunaweza tusiachieve hata hii hatua tuliyofikia hapa huko mbele, kwa sababu tutakuwa tunajipa matumaini ya uongo, tutakuwa tunajipa taarifa za uongo. Na mimi moja kati ya vitu ambavyo sipendi ni kujiaminisha uongo. Umeelewa? Football inahukumiwa na quality. If you don't have quality players, of course tuna wachezaji ambao ni quality kwetu, sawa, na ni mpaka ambapo tutafikia level ya kusajili wachezaji kama hawa ndio tunaweza tukawa na sustainable success. As it is sasa hivi mafanikio yetu sio sustainable. Hiki ambacho kinatokea sasa hivi hakuna uhakika kwamba kinaweza kutokea msimu ujao, kwa sababu who knows kwamba hawa wachezaji tulionao sasa hivi watafanya vizuri, kwa sababu leo hii Simba na Yanga wana wachezaji mostly 11 ambao wanaweza wakaingia kwenye mechi. Ukirudi kwenye bench hakuna options like for like, lakini hizi timu kama Ahli, umeona Imam Ashura hayupo, Ahli wamekuja wameshinda hapa. Sundowns, Peter Shalulile is out of form, Lucas Ribeiro yupo. Lucas Ribeiro anaweza asiwe on form. Kuna mtu anaitwa Gaston Sirino, ni raia wa Uruguay. Kuna mtu anaitwa Marcelo Allende, kuna mtu anaitwa Junior Mendieta ambaye ndo amefunga goli juzi, ni midfielder lakini amefunga goli kama striker. Umeelewa? So mpaka pale ambapo tutaweza, na kwa mfano issue ya budget, tunaitambuka vipi issue ya budget? Ni kwa kutengeneza wachezaji wetu wenyewe. Wachezaji wetu hawa tulionao tuwape nafasi wacheze, wajifunze, wakomae, lakini pia tuwajenge katika the right age groups, ili at the end of the day hawa ndio watu ambao watatupeleka at the next level, kwa sababu hawa wachezaji ambao tunawasajili foreigners, at the end of the day kuna hatua unafika, kuna foreigner ambaye yuko Sundowns, kuna foreigner yuko Ahli, kuna foreigner yuko Esperance, kuna foreigner yuko Petro, atakuwa ni bora kuliko Chama, atakuwa bora kuliko Pacome, atakuwa bora kuliko Aziz Ki, na hiyo ni kwenye hizi hatua. Kwa mfano Yanga anaweza akapita hapa, sawa. Simba anaweza akapita, miujiza imetokea. Okay, imefika nusu finali, Simba amepangiwa Esperance, Yanga kapangiwa Petro labda. Ni mtihani mwingine huo tunaanza kuzungumza, and huwezi kutegemea bahati kwenye kila hatua ambayo unakwenda. Kwa hivyo organic growth Itasaidia zaidi mpira wetu, na organic growth haiwezi kwenda na foreign players. You can only build na wachezaji wako wenyewe. Ukiangalia Sundowns, the majority ni wachezaji wa South Africa, even though they have foreigners, yes, lakini wachezaji raia wa South Africa ndio wanaibeba timu. Ukiangalia pale mtu kama Ronwen Williams, ukimwangalia Mvala, ukimwangalia mtu kama Seila Mudau Kuliso, Grant Kekana, ukimwangalia mtu kama yule midfielder Mokoena, hao ndio wachezaji hasa wanaoibeba timu na ni wachezaji ambao wamekuzwa na kuwa developed pale South Africa.